Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asilia. Kuna maradhi mengine ambayo hata kwenye hospitali za kizungu hayana kipimo na wala hayatibiwi. Mfano, kuna changamoto ya ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Mshipa wa ngiri ni ugonjwa ambao mtu anaweza kazaliwa nao kwa kurithi kutoka kwa mzazi wake wa kiume kama alikuwa na changamoto ya ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri. Lakini pia anaweza kupata ugonjwa huu kwa lifestyle, kwa maana ya kwamba ya maisha ambayo unayoishi wewe. Unaulisije ugonjwa huu? Au ujue dalili za ugonjwa huu ndio unaweza kuelewa nini ninachokizungumzia. Ugonjwa wa mshipa wa ngiri ni ile hali ya korodani kuuma au korodani kuingia ndani, au wakati mwingine kuna mshipa unatoka kwenye korodani kupanda juu, tumbo kunguruma. Hii ni dalili ya ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Kama baba alikuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri na ikatokea bahati akampa mimba mwanamke na mwanamke huyu akazaa mtoto wa kiume, basi mtoto huyu atalisi ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri. Na mtoto akilisi ugonjwa huu wakati wa kukua kwake, atakuwa akiwa mchanga, atakuwa analialia, anajinyonga, hawezi kula vizuri, kunyonya nyonyi vizuri, ukuaji wake hauendi kwa step inayotakiwa. Lakini kama ni mtoto wa kike atazaliwa, mtoto atazaliwa na ugonjwa wa chango. Na kama bakteria wanabadilika na kuwa chango kwa mwanamke. Kwa mwanamke mtoto atakuwa na chango, tumbo litakuwa na mnguruma, linauma, lajinyonga, anyonyi, dalili zile zile zinakuwa zinaendelea kwa mwanamke. Sasa kwa mtu ambaye mtoto amezaliwa nao atakuwa na ugonjwa huo wa mshipa wa ngiri. Lakini kama umeupata ukiwa mkubwa kwa lifestyle, lifestyle ni ile hali ambayo unakuta unatembea na mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi, hajamaliza vizuri, au kuna uchafu wa mwisho unatoka, au ukaamua kutembea naye, au wakati mwingine ikajikuta kwamba wewe unafanya mapenzi kinyume na maumbile. Kuna uchafu ambao unakuwepo ambao unakuwa na bakteria kwenye ile damu ya mwanamke wa hedhi, au uchafu wa mwisho, au kwenye kinyume na maumbile kuna uchafu ambao unaingia kwa mwanaume ambao unaathiri huo mshipa, na mwisho wa siku unajikuta unapata ugonjwa wa mshipa wa ngiri ukiwa na umri wa utu uzima, hata kama utoto ukuwa na urithi na ugonjwa huu. Na dalili zake ndio hizo hizo, kama tumbo litakuuma, litaunguruma, kiuno kitakaza, kipindi cha baridi tumbo litakata, na kuna mshipa kutoka kwenye korodani kuja juu, utasikia maumivu, utasikia korodani zinauma, ukizigusa baridi ndio zinauma zaidi. Lakini pia utakuwa na hali ya pia hata choo chako utakuwa upate vizuri choo ukiwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Sasa basi ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri unapokaa nao unaenda stage nyingine ambayo tunasema stage ya tezi dume, ambayo tezi dume ni ile korodani sasa inaanza kuvimba. Hizo korodani inatokea uvimbe, au kwenye korodani unatokea kama kuna kiuvimbe kadogo kwenye ile korodani, au kwenye ile korodani unakuta kama kuna kama mafuta yameganda kwenye ile korodani za ndani za mwanaume, au mshipa unatoka kwenye paja kushuka kupanda juu, kwenye korodani kupanda juu unaanza kuvimba kupanda huku juu, au unatokea uvimbe pembezoni kwenye kinena pale juu kunatokea kama uvimbe pale. Hiyo nayo ndio shida, imeshafika stage ya tezi dume. Au korodani zile zinaingia ndani, au korodani moja inaingia ndani, au moja au zote. Hii ni stage ambayo unapata nao ya tezi dume kutoka na ugonjwa wa mshipa wa ngiri kuutibu mpaka umefikia kwenye stage hiyo. Lakini ufahamu pia kwamba sasa unapokaa na huu ugonjwa unaweza ukapelekea kuathiri hata ile tezi za ndani. Maana yake unakuwa na tezi ya ndani nayo inapata athari. Katika tezi dume ziko za aina mbili. Kuna tezi dume ya nje na tezi dume ya ndani. Hii ya nje ndio ambayo unaiona kwa macho yako kama korodani imevimba, korodani imeingia ndani, umevimba pembezoni mwa paja, mshipa umevimba. Hii inaitwa ni tezi dume ya nje. Hapo kuna tezi dume zile za ndani ambazo kila mwanaume anazo tezi, lakini zikishaathirika ndio inakuwa ugonjwa wa tezi dume, ambazo hizi tezi ziko baada ya kibofu cha mkojo. Lakini unapokaa na ugonjwa wa tezi dume au mshipa wa ngiri, inapelekea athari ya zile mbegu zako za kiume zinakuwa dhaifu, zinakuwa haziwezi kutungisha mimba. Lakini nje ya hilo, wanaume wengi wamekuwa na matatizo haya na wamekuwa wakihangaika kuyatibu kizungu na yakuwa hayana tiba. Mwisho wa siku inaleta athari. Mwanaume anakuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri, hata maumbile yake ya kiume yanasinyaa, yanarudi ndani kama ya mtoto mdogo. Lakini sasa kwa nini udhalilike? Tukushauri kama una changamoto ya ugonjwa wa mshipa wa ngiri au una changamoto ya maumbile yako ya kiume ni madogo kama ya mtoto mdogo, tukushauri ufike kwenye kituo chetu upate tiba. Tuna dawa yetu inaitwa Mwiyumba. Dawa yetu Mwiyumba ni dawa ambayo inatibu tatizo la mshipa wa ngiri Na tezi dume. Kama una shida ya tezi dume au mshipa wa ngiri, upate dawa hii. Na kama una changamoto ya maumbile yako ni madogo kama ya mtoto mdogo, tuna dawa yetu inaitwa Nzobe. Dawa yetu Nzobe ni dawa ambayo inaongeza maumbile ya kiume kutoka size ulionayo kwenda standard size. Standard size umeikosa kwa sababu ya changamoto ya maradhi ya mshipa wa ngiri ambao kama nilivyokuambia ina kawaida kudumaza ule mshipa wako na kurudi ndani kama ya mtoto mdogo. Lakini ufahamu kwamba unapokana ugonjwa wa mshipa wa ngiri ya tezi dume, inakupeleka kwenye stage ya hernia, inakupeleka kwenye stage ya saratani ya tezi dume. Mwisho wa siku unakutana pale kwenye tezi saratani ya tezi dume, unaanza kukojoa hadi damu. Tukushauri, kama ni wewe una changamoto hizi, fika kwenye kituo chetu upate tiba sahihi ambayo itaweza kuondolea adha na aibu ya kudhalilika. Nguvu zako zimekuwa dhaifu, mbegu zako zimekuwa dhaifu, maumbile yako yamekuwa ni madogo, una ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Fika NSONG'WA Traditional Clinic. Tunapatikana karibu Tanzania nzima. Kwa mkoa wa Kilimanjaro ndio makao makuu ya taasisi hii au ya kituo hiki ambacho tuko Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Lakini pia Arusha tuko Ola City karibu na kituo cha Masista. Lakini Dar es Salaam tunapatikana Mbezi Mwisho, Mbezi ya stendi ya Magufuli, kwa nyuma kidogo kuna roundabout ya Goba ilipokuwa stendi ya Dadala zamani. Lakini tunapatikana Dodoma, tunapatikana Morogoro, tunapatikana Shinyanga maeneo ya Kahama mjini, tunapatikana Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi, tunapatikana Shinyanga, tunapatikana Simiyu Maswa na Dani B maarufu kwa Mama Alfonsi, tunapatikana Songea, tunapatikana Iringa, tunapatikana Mbeya pale maeneo ya Nzovwe karibu na Suma JKT. Sehemu kubwa tunapatikana, lakini nje ya Tanzania tuko Zambia, Ndola, Mshiri, Bonano, lakini pia tuko DRC Congo, tuko Botswana maeneo ya Gaborone, Rhodes, Tawana, lakini pia niko nchi mbalimbali tumekuwa tukituma dawa kwa uaminifu na watu wakipata uwezo wa dawa za asili za kumaliza tatizo. Instagram andika NSONG'WA Traditional utatupata. Facebook NSONG'WA Traditional utatupata. YouTube Damaki TV utasubscribe pale, utaendelea kupata updates zetu. Lakini pia website ni www.damakiherbalclinic.com. Afya yako jukumu